You're live.
Haya, habari za saa hizi? Salama. Tunatoa maelekezo ya hivi vifaa vya kusaidia kujifungua mtoto wako salama. Hii kimeshafungwa kiwandani kuzuia vumbi kuingia humu, kuzuia vijidudu vya magonjwa kuingia humu. Tunachokushauri, kaa nayo kama ilivyo imefungwa, iweke tu vizuri. Unaweza ukawa kama unaenda kujifungua na mfuko wako ule ambao unaweka vitu vyako vya emergency, ili ukishikwa uchungu ghafla unaweka mle ndani. Ukienda hospitali uchungu bado unauma na nini, wanaweza ukasubiri mpaka wakati ule umekaribia kabisa ndio inafunguliwa, kwa sababu humu ndani kuna pedi ya plastiki, yani kuna kinani cha plastiki ambacho unakalia, si unachafu unakuaga unatoka. Alafu kuna babu ile ya kunyonya maji ya mtoto. Kuna vya kufungia kitovu kwako na kwa mtoto. Kuna kisu chake cha kukata kitovu kama kiwembe. Kuna apron moja ambayo nesi anaivaa kumlinda asichafue nguo. Kuna pedi hapa ziko tatu. Kuna pedi alafu kuna vitao tao kama viwili au pedi moja. Alafu kuna receiving blanket ya kupokea mtoto kutoka. Kuna gloves pair moja. Kuna mfuko na kamba ya ule mfuko kwa ajili ya placenta kutoka, unaweka humo kufunga. Alafu kuna vitao vitatu kama vitaulo taulo tu vya kufuta ambavyo unatupa. Alafu na gozi ziko mbili ambazo zote ziko safi zikitakiwa kutumiwa. Tunamshukuru Mungu, jana tulimtoa, jana ilikuwa ni siku ya kutoa nepi kwa kina mama. Alikuja mama ambaye mtoto wake amezaliwa na hii, kutumia hii mwezi Disemba. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Please briefly explain in English.
Okay. Okay. So thank you. And I'm going to give instructions to the mamas what is in this kit and what it is for. This kit is already sealed from the factory. It is sterile, so there's no dust or infection on these items. And we recommend that the mothers keep it sealed until the time of delivery. They can keep this in the emergency bag, where the bag is the one that has whatever they need when they're going to have their baby, so that it's ready to go. And what's in this bag? There is one plastic liner as the underpad for the mother. There is a bulb syringe for the baby when they come out. There is two umbilical cord clamps, which are sterile. There is one disposable apron for the nurse to use. There is one disposable scalpel, which is sterile. There is one OB pad, one receiving blanket for the baby, one pair of latex-free gloves, which are sterile, two OB towelettes, one plastic bag and ties for placenta, three disposable towels, and two 4x4 gauze sponges, which are sterile. So we thank God that yesterday was a turn for us to bring in diapers for mamas, and a mama came with a baby that was delivered with this kit. So we were very excited to see her. I know there's many more, but we give them to women all around. And many times we don't get to meet them after they have a baby. But yesterday we were blessed to meet this baby that was born with this kit. So please continue to donate, continue to support us, and consider becoming our monthly subscriber. We call you a restoration partner, so that every month you give however little, however much that you can give towards this cause. God bless you, and thank you for standing with us.